Meneja, mmekuja kukagua uwanja, tuambie hali ya uwanja unavyoitazama na vipi kuelekea katika mchezo wa kesho. Tutegemee kuona mechi ikichezwa kwa viwango ambavyo umevitazama hapa uwanjani.
Yeah, nadhani kila mmoja anaweza kuona nini ambacho kiko nyuma yetu. Promo zote, shughuli yote ambayo tumekuwa tukiifanya kwa ajili ya kuelekea kwenye siku hiyo kubwa itakuja kuishia hapa kwenye uwanja wa Ushirika. Na to be honest, tumekuja kukagua uwanja na kama ambavyo mnauona uko kwenye hali nzuri kabisa. Nadhani organizers wamefanya kazi nzuri ya kuweza kuandaa kuwa kwenye mazingira ambayo tunayaona kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni nafasi kwa watu wa mkoa wa Kilimanjaro na majirani, kwa sababu nadhani tusijiweke wenyewe. Nadhani kuna watu wanaweza wakawa wanatoka Arusha wanataka kusogea hapa, nadhani na wao wanakaribishwa, wanaotoka Tanga na wao wanakaribishwa kuja kuungana na sisi kwenye siku hii kubwa na kushiriki na sisi.
Tusijitenge.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukifanya kwenye jamii ya watu wa Kilimanjaro, naamini kitaenda kuleta impact kubwa sana kwenye maisha ya vijana wengi sana. Kuna surprise ambayo tulikuwa tunaizungumzia na nadhani tayari imeshakuwa wazi. Fiston Kalala Mayele anaenda kuwa sehemu ya historia kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Mayele
Nadhani kwa wakati wote ambao alikuwa mchezaji wa Young Africans hakuwahi kucheza kwenye uwanja huu. Kwa hiyo Wachaga wenzangu, Wapare, for the first time nadhani wanaweza kupata nafasi ya kwenda kutetema na Fiston Kalala Mayele kwenye uwanja huu wa Ushirika.
kabisa.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje waonyeshe appreciation kwa heshima kubwa ambayo tunaenda kuipata kama mkoa wa Kilimanjaro, na mwisho wa siku kuweza kuwapa nafasi vijana na kuwatendea haki. So wajitokeze kwa wingi. Uwanja wa Ushirika uko vizuri, umeandaliwa vizuri kuhakikisha kwamba shughuli yetu inaenda kuwa vizuri na salama. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana. Tiketi shilingi 1000, shilingi 5000 kwa VIP. Nadhani ni kiwango ambacho watu wengi sana wanaweza kumudu. Tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kuvutia watu wengi kwa sababu nia na madhumuni ni kuweza kuinspire next generation. Kile kinachopatikana tumeshazungumza kitaenda kusaidia watu wenye uhitaji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. So vitu hivi vyote ambavyo tunavifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa-inspire vijana wetu. Jitokezeni kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuipamba siku hii muhimu sana kwa mkoa wa Kilimanjaro ambayo inakuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza kuna kuaga na vitu vingi vizuri na inaweza ikawa ni take off yako. Karibu sana, hakikisha unafika hapa ili kuja kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenye ndoto yako.
Sasa shukrani sana meneja.
Shukrani.
Mwambie tu wewe ni moja kati ya watu ambao wanatokea katika mkoa huu, lakini pia nini hasa pengine kimekushawishi ama kimekusukuma ambako umekuja kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa katika sehemu ya kutazama mchezo
Mm. Mm. Kwanza kabisa ni shabiki lialia, sio shabiki tu, shabiki lialia wa Yanga.
wa nini? Wa nini? Wa Yanga.
Kwa hiyo ukiachana kusupport team, pia ni kusupport jambo linaenda nyumbani. Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa sawa, tumedokezwa hapa kutoka kuna surprise, lakini pia semaji hana kifua, kashaposti tayari kwamba Fiston Kalala Mayele atakuwepo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Pengine kipi hasa ambacho unatamani kushuhudia mara tu baada ya kusikia kwamba Mayele atakuwa katika sehemu moja ya mchezo?
Mm. Mm. Mimi natamani kuwa yani nione hiyo surprise. Kuna natamani kuwa surprised. Kwa hiyo nikisema hicho kitu natamani nikisema hapa sasa, haya inakuwa sio surprise tena.
Itakuwa sio surprise, itakuwa ushafungua kodi.
Kwa hiyo acha tuone hiyo siku ya tukio Jumatatu.
Mama Chanja, wewe ni mtu ambaye upo kwenye tasnia ya vipaji, kipaji chako kimekupeleka mjini.
Ndio. Ndio.
Una washauri nini vijana ambao wamepewa fursa ya kuja kukutana na wachezaji wakubwa na kumzungumzia Fiston Mayele,
Eh. Ndio.
Yeah.
Selemani Mwalimu ni wachezaji wakubwa ambao wanacheza kwenye level za juu, wamepata fursa hii vijana kutoka hapa nyumbani kwenu, unawashauri nini kuhakikisha kwamba itumie hii nafasi vizuri?
Ndio. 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 Na washauri nini? Ni kutumia fursa, ni mwendo wa kutumia fursa. Yaani imekuja mezani unaichapa hiyo. Haijagi mara mbili. Golden chance never come twice. Thank you.
Wewe.